Confirm pesa zimeingia. Congratulations Sam, gari ni lako sasa.
Shukran. Oi boss, si uniachie insurance yako nitumie kabla nijipange.
Insurance ya gari haiwezi kuwa transferred kwa mtu mwingine.
Sina habari, na nikuulize, hii comprehensive insurance ina cover vitu gani?
Comprehensive Motor Insurance ina cover gari linapoharibika wakati wa ajali pamoja na uharibifu wa mali ya mtu mwingine, gari likiibiwa au likichomeka. Pia ina cover passenger wa gari lako na passenger wa lile gari lingine kunapotokea ajali.
Ha, kwani umenisahau mimi kama driver?
Dereva hakui covered na comprehensive insurance, ila anajitafutia personal accident cover.
Umenichanua. Rose, acha nishughulikie hiyo insurance, nitakujia gari kesho.
Yes. Okay, sawa.
Yeah.
Ujumbe huu umeletwa kwako na IRA. IRA, bima bora kwa taifa.
Coronavirus disease is now spreading within counties in Kenya from person to person through contact with droplets when an infected person speaks, coughs or sneezes, or through touching contaminated surfaces and objects. Anybody with a weakened body immunity has a greater risk of contracting coronavirus disease. People living with pre-existing medical conditions such as HIV, cancer, TB, diabetes, among others, must adhere to their treatment to strengthen immunity and therefore should ensure they have a constant supply of necessary medicines. Contact your clinic or health facility for information on how to access treatment. Help others within your network to access adequate supply of essential medicines. Ensure that you remain connected with your local networks for any support and follow the medical guidelines provided by your health facility to prevent coronavirus. Remember to stay updated with information on coronavirus using only trusted, reliable channels. For more information on COVID-19, call 719 or dial *719#. COVID-19 is preventable. Protect yourself, your family, and the community. This message has been brought to you by the Government of Kenya and its partners.
Chan Hwang, the substitute.
We sum up DFB Pokal semifinals as having been dramatic. The duo of courageous RB Leipzig and ruthless Borussia Dortmund, oozing class on the ball, have booked their tickets in the DFB Pokal final. All guns blazing.
We're in big trouble here. Thorgan Hazard will win the foot race. It's Hazard!
Looking ahead, who will weather the attendant football storm and keep alive their dreams of winning this year's DFB Cup? Indeed, a trophy will be the icing on the cake. On Thursday, 13th of May 2021 at 9:45 p.m., KBC Channel 1 will be in attendance at Berlin's Olympia Stadium to bring you this duel, live and exclusive until the last moment. On KBC Channel 1, your true sports partner.
Je, umeomoka? Kama hujaomoka, kwenye Quickbit ndio mambo yote. Hapa tuko na fridge, kodi yake ni CM. Tuko na gas cooker, kodi yake ni CK. Tuko na TV, kodi yake ni TV. Tuko na simu aina ya Samsung ni SM ama Oppo ni Oppo. My friend, mahali popote unanitizama, eka hizo kodi zake kisha utume kwa 4032353, 4032353, alafu utakuwa unaomoka na hizi bidhaa. Kumbuka, kwenye Quickbit ni bidhaa bora zaidi kwa bei ya chini kwa chini.
Je, unajua haswa wakati huu wa COVID-19 unaweza wasiliana nasi kupitia 0800 724 499 au kwa kutumia barua pepe kwa comments@ira.go.ke. Unaweza pia kutembelea tovuti yetu kwa www.ira.go.ke au kwa mitandao ya kijamii. Sasa umejua. IRA, bima bora kwa taifa.
Mtazamaji, baada ya pilka pilka za kutwa katika siku hii ya 12 katika mwezi wa 5 2021, maripota wetu waandishi wamejitolea jinsi na kadri wawezavyo kuweza kuletea wewe picha kamili ya jinsi Kenya ilivyo. Utapata taarifa kutoka nje na ndani ya mipaka ya taifa la Kenya, wakati tunazo taarifa kuhusiana na idadi kubwa ya Wakenya ambao sasa hawatilii maanani janga la ugonjwa wa COVID-19 licha ya janga hilo kuathiri pakubwa hali yao ya kimaisha na kiuchumi. Hali kadhalika wazazi sasa wanalalama kuhusiana na kupandishwa kwa nauli wanaporejesha watoto wao shuleni. Ni taarifa ambayo Ruth Wangoi anakuwa anatusimulia katika Darubini ya Channel 1. Wewe pia unaweza kutembelea hapo www.kbc.co.ke uweze kujijulisha na taarifa hizi na nyingine, lakini cha msingi unaweza pia kutufuata kwenye mitandao ya kijamii Facebook na Twitter @KBC. Mimi ni @iLemoka. Swali ambalo tunauliza ni je, ni haki na ni vizuri kwa kupandishwa kwa nauli kila wakati shule zinapofunguliwa ama ni biashara tu? Karibu sana katika Darubini ya Channel 1, lakini mwanzo kabisa taarifa kuu usiku huu. Kamati maalum ya wanachama 11 ya bunge la Senate yasikiliza kesi ya kubanduliwa mamlakani kwa gavana wa Wajir Mohamed Abdi Mohamud.
We therefore call upon the National Treasury to expedite the release of these funds to allow county governments enhance the response measures towards the COVID-19 pandemic.
Magavana watoa wito kwa Wizara ya Fedha kuharakisha usambazaji wa shilingi bilioni 66 zinazodaiwa na serikali za kaunti. Na Rais Uhuru Kenyatta aungana na marais kadhaa wa Kiafrika kwenye sherehe ya kuapishwa kwa Rais Yoweri Kaguta Museveni wa Uganda kwa kipindi cha 6 uongozini. Karibu sana mtazamaji, Lensa Odingo, twende sawa hadi tamati. Mimi ni Isaac Lemoka, matumaini yangu makubwa kwamba ubuheri wa afya. Moja kwa moja tuanze na taarifa yetu kuu ambapo idadi kubwa ya Wakenya, mtazamaji, hawatilii maanani janga la ugonjwa wa COVID-19 licha ya janga hilo kuathiri pakubwa hali yao ya kimaisha. Uchunguzi uliofanywa na kampuni ya Infotrack kwa ushirikiano na tume ya kutetea haki za binadamu nchini KNCHR ulidokeza kwamba asilimia 54 ya Wakenya watajiepusha na matibabu ya ugonjwa huo wakihofia unyanyapaa. Uchunguzi huo pia ulionyesha kuwa asilimia 38 ya Wakenya walitimuliwa kutoka nyumba zao kati ya mwezi Machi mwaka jana na mwezi Machi mwaka huu kutokana na athari za kiuchumi za janga hilo.
Uhaba wa kazi, gharama ya juu ya maisha na huduma za matibabu ni miongoni mwa maswala muhimu ambayo yanawakumba Wakenya, kulingana na uchunguzi uliofanywa na kampuni ya Infotrack kwa ushirikiano na shirika la kutetea haki za binadamu nchini KNCHR. Wakenya wengi wanafahamu kwamba janga la ugonjwa wa COVID-19 limeathiri pakubwa hali yao ya maisha.
You'll find that as a result of the various social and economic challenges, most of the vulnerable families went back up country from the urban population. Most were laid off work. Most had to look for alternatives on how to survive. And it changed the social development of their children. So something that key stakeholders need to look at, the impact on the children. And lastly, it changed the lifestyle of most of the vulnerable groups.
Uchunguzi huo uliofanywa kati ya mwezi Julai mwaka 2020 na mwezi Machi mwaka huu pia unadokeza kwamba Wakenya wanahisia kuhusu ukosefu wa hatua madhubuti za kuwalinda wahasiriwa wa korona kutokana na ubaguzi na unyanyapaa. Wakati wa uchunguzi huo uliowajumuisha watu 2430, asilimia 39 ya Wakenya walilalamikia uhaba wa vifaa kwenye taasisi za afya. Asilimia 33 waliripoti uhaba wa maafisa wa afya pamoja na uhaba wa dawa katika taasisi za afya. Hata hivyo, Wakenya wengi waliamua kutibiwa katika taasisi za afya za umma.
There has been minimal to no waivers on fees and charges To the vulnerable groups in our health facilities, both public and private, during this COVID-19 pandemic. And this is cross-cutting to all the ailments, not just the COVID-19, but to all the ailments that the vulnerable groups face.
Zaidi ya nusu ya wale waliohojiwa walikiri kukatiwa huduma za maji au kutumia fedha nyingi kununua maji. Asilimia 38 ya Wakenya pia walitimuliwa kutoka makazi yao kati ya mwezi Machi mwaka 2020 na mwezi Machi mwaka huu.
And when we asked the reason why they were evicted, almost all of them was because of the inability to pay rent. And very few had received any form of assistance from either the national and the county government to protect them from key issues like poor weather or even mitigating the risk of getting the COVID-19.
Afisa mkuu wa shirika la KNCHR Dr. Bernard Mogesa amekiri haja ya kwa wadau wa sekta za umma na kibinafsi kushughulikia suala la uhaba wa ajira ambao umetokana na janga la COVID-19.
The Commission embarked on its second situational report that shifted focus from the general population to a special interest group, namely the youth, the women, persons with disabilities, the elderly, intersex persons, and urban and rural poor. The Kenya National Commission on Human Rights commissioned Infotrak to support in this particular nationwide survey.
Na mtazamaji, pamoja na taarifa hiyo ambayo inafungamana na taarifa za COVID-19, Wizara ya Afya sasa imethibitisha kwamba sampuli 15 kati ya 18 za ugonjwa wa COVID-19 zilizofanyiwa utafiti katika taasisi ya utafiti wa kimatibabu hapa nchini zimegunduliwa kuwa aina mpya ya virusi vya korona vilivyochipuka nchini India. Wakati wa hafla ya kuadhimisha siku ya kimataifa ya wauguzi hii leo, ambapo wizara hiyo ilipokea msaada wa vifaa vya kujikinga maambukizi ya virusi vya korona, wataalamu wa afya walionya kwamba kila mtu anapaswa kuchukua tahadhari za kuzuia maambukizi hayo. Hayo yanajiri huku Wakenya wengine 410 wakiambukizwa virusi vya korona na serikali kuhakikisha kuwa dozi ya pili ya chanjo aina ya AstraZeneca inatarajia kuanza kutolewa juma la kwanza la mwezi Juni.
We had stopped the flights. We had about 18 positive cases by the antigen test of travelers who had come into the country on those few flights from India. Those 18 positive antigen cases were tested for PCR in our National Influenza Lab, and they all turned out positive by PCR as well. We also took those 18 cases to the Kemri Wellcome Trust Kilifi for sequence analysis, and I have just received results that 15 out of 17 cases of those samples that were tested turned out to be the variant of concern that is now widely spread in India. One of the sequences was the variant of concern, also known as the UK strain. What this tells us is that we need to be very vigilant.
So what is key is that we are going to enhance our surveillance system to be able to pick up the variants. But of paramount importance is that the public health social measures will work for this variant and other variants that have been declared variants of concern. So I think the message to the public is that if you wear your mask properly, you hand wash, you keep physical and social distancing, you avoid closed spaces, you avoid close contact, and also crowded places, and of course you receive your vaccine, then the risk of you getting the virus is drastically reduced. And this is
Hali kadhalika, mtazamaji, magavana wametoa wito kwa hazina kuu kuharakisha usambazaji wa shilingi bilioni 66 zinazodaiwa na serikali za kaunti. Mwenyekiti wa baraza la magavana hapa nchini Martin Wambora alihimiza hazina kuu kutoa fedha hizo ili kuwezesha serikali za kaunti kuimarisha juhudi dhidi ya maambukizi ya ugonjwa wa COVID-19, kulipa madeni pamoja na kustawisha maeneo hayo ya kaunti.
Baraza la magavana sasa linataka fedha zilizotengewa serikali za kaunti mwezi Disemba mwaka wa 2020, mwezi Januari, Februari, Machi na Aprili mwaka huu kutolewa na hazina kuu ili kuwezesha kaunti hizo kukabiliana na ugonjwa wa COVID-19 na kulipa madeni yao.
We are 1 month to the end of financial year. We therefore call upon the National Treasury to expedite the release of these funds to allow county governments enhance the response measures towards the COVID-19 pandemic, and also to enable the counties pay their pending bills and also spend money on development.
Mwenyekiti wa baraza la magavana nchini Martin Wambora alisema sekta ya uchukuzi inachangia pakubwa maambukizi ya kasi ya virusi vya korona licha ya juhudi za serikali za kaunti kuzuia msambao huo.
In the light of reopening of schools, we urge the matatu sector to ensure adherence of strict limits on the number of passengers aboard the PSV vehicles.
Aliongeza kwamba serikali za kaunti pia zimejenga madarasa zaidi kwa ushirikiano na taasisi za elimu kuhakikisha kuwa wanafunzi wanasoma katika mazingira salama pamoja na walimu wao.
Frequent fumigation of common areas and learning stations to prevent the spread of COVID-19 virus.
Baraza la magavana pia limesambaza takriban barakoa milioni 1.1 kwa wanafunzi na walimu wa shule za umma za chekechea pamoja na vifaa 9431 vya kunawa mikono. Khalid Abdullahi, Darubini ya Channel 1.
Na mtazamaji, tukitoka humu nchini tuzuru maeneo ya majirani zetu huko Uganda, ambapo Rais Uhuru Kenyatta leo aliungana na viongozi wengine kadhaa wa bara la Afrika wakati wa sherehe za kuapishwa kwa Rais Yoweri Kaguta Museveni jijini Kampala, Uganda, kwa muhula wa sita uongozini. Rais Kenyatta ambaye ndiye mwenyekiti wa sasa wa Jumuiya ya Afrika Mashariki aliandamana na mawaziri watatu. Viongozi wengine waliohudhuria sherehe hizo katika uwanja wa Uhuru wa Kololo jijini Kampala ni pamoja na Felix Tshisekedi wa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, Alpha Conde wa Guinea, Salva Kiir Mayardit wa Sudan Kusini, Hage Geingob wa Namibia, hali kadhalika Nana Akufo-Addo wa Ghana. Naam, wengine waliokuwa ni Emmerson Mnangagwa wa Zimbabwe, Mohamed Abdullahi Farmajo wa Somalia, Evariste Ndayishimiye wa Burundi, Samia Suluhu Hassan wa Tanzania na Sahle-Work Zewde wa Ethiopia. Akihutubu baada ya kuapishwa kwake, Rais Yoweri Museveni alimshukuru Rais Kenyatta na pia viongozi wengine wa nchi za kanda hii kwa kufungua masoko yao kwa bidhaa za Uganda ikiwemo sukari na pia mahindi ya ziada.
I, Yoweri Tibuhaburwa Kaguta Museveni, swear in the name of the Almighty God that I shall faithfully exercise the functions of the President of Uganda and shall uphold, preserve, protect, and defend the Constitution. Our peers in the African Union and NEPAD, to whom we are linked by African brotherhood, solidarity, and shared values based on mutual respect.
Bila shaka mtazamaji, uongozi nchini Uganda tunamtakia kila la heri Yoweri Kaguta Museveni katika awamu yake hii ya sita. Naam, tukirejea hapa nchini, nilikuwa nimekuuliza swali hapo awali na uweze pia kutufuata kwenye mitandao ya kijamii Facebook na Twitter kuhusiana na je, unahisi na unadhania kwamba ni haki kwani kila wakati wazazi wanapojitayarisha kupeleka watoto shuleni nauli inapandishwa? Ni chambo ya kitega uchumi ama ni haki ya wafanyabiashara? Jumuika na sisi kwenye mitandao ya kijamii Facebook na Twitter. Wakati tunakwenda kwenye mapumziko mafupi sana, wewe fanya kutuma SMS na Twitter zako, hali kadhalika Facebook zako pale kwenye Facebook na Twitter. Hii ni Darubini ya Channel 1, usiende mbali.
Je, unajua unaweza chukua bima ya maisha ili kusaidia familia yako na unaowapenda iwapo watapatwa na msiba usiotarajia kama vile kifo au ugonjwa?
Chukua bima ya maisha na uhakikishe familia yako ina maisha bora siku za usoni. Bima ya maisha hukusaidia kuweka akiba ambayo hulipwa ikishapevuka. Sasa umejua. IRA, bima bora kwa taifa.
Kupata skiza tune hii, jiamini, dial star 811 star 397 hash.
Jiamini na ujikubali kuwa wewe kibinafsi. Ikiwezekana, cheza kama wewe, kwa sababu wengine wote wameshachukuliwa. Aliyesalia ni wewe mwenyewe, na kando yako hakuna mwingine. Inakufaa kucheza ngoma kiwewe, kana kwamba hamna yeyote anayekutazama. Kuwa mabadiliko unayotaka kuona duniani, maana hamna yeyote anayeweza kukufanya kutojiamini bila ya ruksa yako.
Ili kupata skiza tune hiyo ya Jiamini, dial star 811 star 397 hash.
Ishi kana kwamba ungelifa kesho, na ukumbuke giza haliwezi.
Star 811 star 397 hash.
Tonight on KBC Channel 1.
March, march, resist injustice.
I'm moving much faster. Me nah make nothing stop me.
Everybody needs someone to love. Everybody needs someone to care. They can stop my love, no, none of them can stop my love, no.
A woman like you, oh, I don't deserve it.
Karibu sana katika awamu hii ya pili ya Darubini ya Channel 1. Wakati wanafunzi wanasherehekea, basi wazazi bado pia wanapata taabu kwa kuwarejesha wanafunzi wao mashuleni, kwani hususan wakati huu wa COVID-19 nauli zinapanda sana. Wewe jumuika nasi hapo kwenye mitandao ya kijamii tupate kauli yako kuhusiana na je, ni yupi yuko na ni yupi ambaye yuko na haki, mfanyi biashara ama ni wazazi? Sasa mtazamaji, imekuwa shangwe na vigelegele huku wanafunzi katika sehemu mbalimbali za jamhuri wakiendelea kusherehekea ufanisi wao kufuatia matokeo yaliyotangazwa hivi punde ya mtihani wa kidato cha 4 KCSE. Patricia Waithera anatupia jicho baadhi ya wanafunzi waliofaulu katika mtihani huo.
Nizal Nafo aliandikisha grade ya A- kufuatia matokeo ya mtihani wa KCSE mwaka 2020 yaliyotangazwa Jumatatu. Nizal amesema alikuwa ametarajia kufanya vyema zaidi, ijapo anakiri kwamba kupata A- sio kazi rahisi.
Ni mpango wa Mungu, yani it's the plan of God. I got an A- with an 80. So it was only 1 point to my goal, but I thank God. And I would like to study medicine and later major in neurosurgery in the university.
Kwingineko, Abdumalik Isaac Aiden mwenye umri wa miaka 18 kutoka eneo la Kabigaba, kaunti ya Isiolo, anasherehekea ufanisi licha ya matatizo ya kusikia ambayo yalimfanya nusra aache kusoma. Abdumalik alisahau tatizo hilo baada ya kuhimizwa na mamake na hatimaye kuibuka wa kwanza katika shule ya sekondari ya Isiolo Boys kwa kuandikisha grade ya B akiwa amekosa alama moja pekee kupata grade ya B+.
Kwa changamoto ambayo nilipata, moja ilikuwa masikio, nilikuwa sisikii vizuri. Kuanzia shida hii ilinianzia pale ambapo nilikuwa darasa la 7.
Katika kaunti ya Mandera, sherehe zilishuhudiwa kwenye shule ya sekondari ya Mandera baada ya Abdi Said kuandikisha grade ya B+ kwa alama 72, hivyo kuibuka wa kwanza katika kaunti hiyo. Huku akiwashukuru wazazi na walimu, Said alihimiza serikali kumaliza tatizo la utovu wa usalama katika kaunti ya Mandera ambalo alisema lilifanya walimu wengi wasio wakazi asilia wa eneo hilo kufuatia uhamisho na hivyo kuathiri wanafunzi.
My aspirations was I wanted to do medicine, and I want to highly request the government to assist me go through that course. That was my ambition.
Wakati huo huo, furaha ilisheheni mjini Narok huku zaidi ya wanafunzi 200 wa shule ya sekondari ya Naikara wakiandamana barabarani na kuimba nyimbo za ushindi baada ya shule yao kuibuka ya kwanza katika kaunti hiyo.
Mwanafunzi aliongoza katika shule hiyo Samuel Nkuyo aliandikisha gredi ya A- kwa alama 75. Katika eneo la Baringo ya Kati kulikuwa na shangwe na vigelegele baada ya Isaiah Aengo wa shule ya upili ya Kapsabet Boys kuorodheshwa miongoni mwa wanafunzi 10 bora zaidi kote nchini.
When we were told to come home, we were uncertain about the situation, but myself, I knew that no matter what, I had to pass in my examination so that I can get that good course that I'm going to do in the university.
Hatimaye, katika kaunti ya Kisii, mwanafunzi kutoka shule ya upili ya Lugulu Girls iliyoko kaunti ya Bungoma yuko njiani kufanikisha ndoto yake ya kuwa daktari jinsi walivyo wazazi wake.
For the 9 months we were at home, being out of the school setting for a long time, it was kind of a challenge, but my parents made sure that I was comfortable by buying me all the textbooks that I needed.
Patricia Waithera, Darubini ya Channel 1.
Karibu mtazamaji, tuzuruzuru sokoni na taarifa za biashara hizi zinaarifu kwamba soko la hisa la Nairobi limezihimiza kampuni na wawekezaji wachukue fursa ya bidhaa mbalimbali za katika soko hilo. Akihutubia mkutano uliofanyika kwa njia ya video, afisa mkuu wa soko hilo Geoffrey Odundo alizungumzia mpango mzima wa hisa unaoweza kutumiwa na kampuni zinazonuia kuorodhesha hisa zao kwenye vitengo vikuu katika nyakati za baadaye, kwani masharti ya kuorodhesha hisa kwenye soko hilo yamelegezwa. Pata taarifa hiyo na nyingine kwenye mkusanyiko wetu wa taarifa za biashara.
Katikati ya mwezi Disemba mwaka uliopita, soko la hisa la Nairobi lilianzisha kitengo cha kampuni ambazo hazijaorodhesha hisa zao kinachonuiwa kufanikisha biashara ya hisa za kampuni za aina hiyo. Na miezi mitano baadaye ni kampuni mbili pekee zilizoorodheshwa. Soko hilo la hisa linawahimiza wawekezaji na kampuni kuchukua fursa ya mpango huo, ambapo kanuni na masharti ya kuorodhesha hisa yamelegezwa ikiwemo kuondolewa kwa ada. Afisa mkuu wa soko hilo Geoffrey Odundo amesema kuwa kitengo hicho ni bora kwa kampuni zinazonuia kuorodhesha hisa zao katika vitengo vikuu vya soko hilo katika siku za baadaye. Wakati huo huo, yamkini vijana 100 katika kaunti ya Lamu waliosajiliwa mwezi Disemba mwaka 2019 wamepelekwa kwenye bandari ya Lamu kabla ya kuanzishwa kwa shughuli juma lijalo. Wafanyikazi hao waliopata mafunzo watashirikiana na wanafunzi walioko kwenye bandari hiyo.
They will be working with the staff who have been transferred because it's a new place altogether. We cannot send new people who have not worked in a port, they don't have the experience, and send them to work at Lamu Port. We'll be setting them up for failure.
Na hatimaye mwongozo wa hivi punde zaidi wa kampuni ya PricewaterhouseCoopers barani Afrika kuhusu ushuru ziada wa thamani unaelezea mipango inayohusiana na ulipaji ushuru huo, ikiwemo utumiaji wa mfumo wa matangazo ya papo hapo kuhusu ushuru huo na uchanganuzi wa takwimu katika taasisi mbalimbali za ukusanyaji ushuru ili kuimarisha kiwango cha ushuru unaokusanywa. Mkuu wa masuala ya ushuru usio wa moja kwa moja katika kampuni hiyo amesema kuwa mkataba wa eneo huru la kibiashara barani Afrika ulianza kutekeleza mapema mwaka huu.
Trading bloc.
In the midst of the gloom, the Africa Free Trade or Africa Continental Free Trade Area presents us with an opportunity that allows us to rethink how we restart our economies.
Mkataba wa eneo huru la kibiashara barani Afrika ulianza kutekelezwa mapema mwaka huu, unatoa fursa kwa ufufuzi wa kiuchumi na kubuniwa kwa jumuiya thabiti ya kiuchumi na kibiashara.
Naam, mtazamaji, muda wako basi wa kuzuru viwanjani, na moja kwa moja tuanze na taarifa inayohusiana na Malkia Strikers ambayo ndio timu ya taifa ya volleyball. Leo ilianza mazoezi katika sehemu ya joto mjini Mombasa, huku ikijiandaa kwa michezo ya Olimpiki ya Tokyo mwaka 2020. Tazama jinsi mambo yalivyokuwa huko. Mazoezi hayo yaliandaliwa baada ya safari ya timu hiyo ya kwenda nchini Brazil kufanya mazoezi katika sehemu ya joto kufutiliwa mbali.
Mazoezi hayo mjini Mombasa yanaipa fursa timu hiyo kufanya mazoezi katika sehemu hiyo iliyo na viwango vya juu vya joto kama vile vitakavyoshuhudiwa jijini Tokyo, Japan, na pia viwango sawa na vilivyoko nchini Brazil. Aidha, timu hiyo itafanya mazoezi katika sehemu zilizotengwa sawa na vile ilivyofanya katika chuo kikuu cha Kenyatta. Kulingana na sheria za Olimpiki, timu hiyo pia itafanya mazoezi katika sehemu nyinginezo kabla ya kuelekea huko Tokyo mwezi Japan. Na katika masuala ya ndondi, Christine Ongare aliyetoa nishani ya shaba kwenye michezo ya Jumuiya ya Madola alianza kampeni ya kuwania taji ya mashindano ya Konstantin Korotkov nchini Urusi kwa matokeo duni baada ya kushindwa na Diana Gorishnaya wa Estonia. Tizama jinsi mambo yalivyokuwa. Bondia huyo mwingine wa humu nchini Elizabeth Akinyi alishindwa na Maria Moronto wa Jamhuri ya Dominican. Mabondia hao sasa wamebanduliwa kutoka kinyang'anyiro hicho walichokuwa wakitumia kujiandaa kwa michezo ya Olimpiki ya jijini Tokyo, Japani. Macho sasa yanaangazwa kwa Elly Ajowi aliyetoa nishani kunradhi ya dhahabu kwenye mashindano ya kanda ya tatu ya bara Afrika na Nick Okoth ambaye ni mshindi wa nishani ya dhahabu kwenye mashindano ya bara Afrika mwaka 2015.
Je, umeomoka? Kama hujaomoka, kwenye Quickbit ndio mambo yote. Hapa tuko na fridge, kodi yake ni CM. Tuko na gas cooker, kodi yake ni CK. Tuko na TV, kodi yake ni TV. Tuko na simu aina ya Samsung ni SM ama Oppo ni Oppo. My friend, mahali popote unanitizama, eka hizo kodi zake kisha utume kwa 4032353. 4032353, alafu utakuwa unaomoka na hizi bidhaa. Kumbuka, kwenye Quickbit ni bidhaa bora zaidi kwa bei ya chini kwa chini.
Na mtazamaji, bado tukisalia kwa taarifa hizi za michezo, tuelekee huko Uingereza ambapo wachezaji wa Chelsea Mateo Kovacic na Andreas Christensen hawataichezea timu hiyo mechi ya ligi kuu ya soka nchini Uingereza dhidi ya Arsenal uwanjani Stamford Bridge leo usiku, lakini huenda wakacheza kwenye fainali ya kombe la FA dhidi ya Leicester City siku ya Jumamosi jioni. Kovacic hajacheza kwa muda wa mwezi mmoja kwa sababu ya jeraha la paja, naye Christensen aliumia mguu mwishoni mwa juma. Chipkizi Tino Livramento huenda akapatiwa fursa pia ya kucheza mechi hiyo baada ya kukosa nafasi siku ya Jumamosi. Granit Xhaka na Pablo Mari huenda wakarejea katika kikosi cha Arsenal baada ya kupona majeraha, lakini David Luiz angali nje. Haya mtazamaji, mpaka hapo mimi nafika mwisho wa Darubini ya Channel 1 usiku wa leo. Karibu sana kwenye Darubini ya Channel 1. Mwanzoni nilikuwa nimekuuliza kwamba je, ni haki kwa nani? Je, ni haki kwa wazazi au ni haki kwa nauli kupandishwa kwa wafanyabiashara? Inakuwa ni nani anakosa haki? Wengi hapa wamekuja na semi zao na hisia zao. Nitasoma wawili tafadhali. Mwasame Muhwana Jairus anasema si haki kabisa. Wa kulaumiwa ni waziri wa uchukuzi, hajaweka msingi thabiti na wenye matatu. Kuna mmoja anaitwa Naima Jace anasema kutoka Nandi huko kaunti, sio haki maana uchumi umeenda juu sana. Imekuwa ngumu kwa Mkenya wa kawaida kupata hata kujikimu maishani, imekuwa ngumu. Itakuwa nauli ya kusafiri ama itakuwa tunatafuta Pesa za kuwarudisha wanafunzi shule. Shukrani sana kwa kauli yako. Jumuika nasi hapo kwenye mitandao ya kijamii Facebook na Twitter, lakini pia usikose kujumuika na kikosi kizima cha The News Hour mwendo wa saa 3 kwa taarifa hizi na nyingine lukuki kwa lugha ya Kiingereza. Asante sana kwa muda wako, asante sana kwa wote waliofanikisha Darubini ya Channel 1, akiwemo huyu hapa unamuona Lensa Odingo. Mimi ni Art I Lemoka na kuacha na utabiri wa hali ya hewa na nimetoka.
Kuna dalili, mtazamaji, ya kupungua pakubwa kwa mvua katika maeneo mengi ya nchi. Karibu kwenye utabiri wa hali ya hewa. Jina langu ni Tilio Marco. Maeneo ya magharibi, maeneo ya Nyanza na baadhi ya sehemu za Rift Valley kunatarajiwa kuwa na rasharasha za mvua na ngurumo za radi leo usiku. Hali kama hiyo inatarajiwa katika maeneo ya Nairobi, maeneo ya kati na maeneo ya mashariki. Na kesho asubuhi tutaamkia mvua itakayopishana na vipindi vya jua katika maeneo kadhaa ya nchi, kuanzia maeneo yanayozingira ziwa Turkana hadi katika maeneo ya Kisii, Kisumu, Kericho, Kakamega, Nakuru na viunga vyake. Maeneo ya kaskazini mashariki hadi katika mwambao wa pwani kunatarajiwa kuwa na vipindi vya jua. Nyakati za alasiri ni kwamba vipindi vya jua vitaendelea kutawala kuanzia kaskazini mashariki, maeneo ya Mandera, Garissa, Wajir na viunga vyake hadi katika maeneo ya Voi, maeneo ya Kitui na viunga vyake na pia mwambao wa pwani. Lakini rasharasha za mvua na ngurumo za radi zinatarajiwa katika maeneo kadhaa ya nchi kuanzia maeneo ya Lodwar, maeneo ya Kisumu, maeneo ya Kericho, Kakamega, Nakuru, Eldoret na viunga vyake. Tuangazie viwango vya joto ambapo joto litafikia nyuzi 36 katika maeneo ya Mandera. Kaunti ya Nairobi tunakili kati ya nyuzi 22 na nyuzi 15. Na mtazamaji, ni hayo tu kwa sasa, hadi wakati mwingine, na kuacha na utabiri wa hali ya hewa katika ngazi za kimataifa na kutakia usiku mtulivu.
Vera Beauty College. Vera Beauty College.
Vera Beauty and Fashion College, with branches in Nairobi, Eldoret, Thika, and Meru. Did you know that we are a TVET approved institution? We offer courses in fashion design, interior design and soft furnishing, event decoration, flower arrangement, event planning, hairdressing, barbering and dreadlocks, beauty therapy, makeup, nail technology, spa massages, teaching skills, TOT, solo business management, and many more. Register now and visit our website on www.verabeautycollege.com. You can also call on 0725 923 550 Nairobi branch, 0728 087 689 Eldoret branch, 0722 227428 Thika branch, 0725 000 706 Meru branch. Vera Beauty and Fashion College, a TVET approved institution.
Asante sana mpenzi mtazamaji mahali popote uko. Tunasema kwa majina anajulikana kama Mtumishi Asante Yesu.
Ukiniita Mr. Quickbid tutakuwa tuko sawa. Na tunakuambia hapa kwenye Quickbid ni bidhaa bora zaidi kwa bei ya chini kwa chini kwa chini. Tuko na nduthi, tuko na TV, tuko na gas cooker, tuko na fridge, tuko na gari, tuko na simu tofauti tofauti, Samsung, Oppo, Tecno, Reno. My friend, hey, mpaka nachoka kwa sababu hii mali ni yako, hii bidhaa ni yako, ni wewe tu kuzinunua kwa shilingi 20 peke yake na utakuwa unaponyoka na hizi bidhaa. Ukienda dukani utazipata na bei ya juu kabisa, lakini kwenye Quickbid ni soko inakuambia wewe amua, ukiwa Kisumu, ukiwa Nyanza, ukiwa Western, ukiwa Mombasa, ukiwa Malindi, ukiwa Turkana, ukiwa West Pokot, mahali popote huko, tunakuambia nani, ni rahisi sana. Chukua simu yako mnunuzi, enda kwenye lipa na M-Pesa, paybill number 4032353, 4032353. Kisha enda kwenye account number, eka kodi ya bidhaa ambayo tunauza kwa siku, alafu unaekelea na unique lowest bid yako, kisha kwenye amount shilingi 20 peke yake. Wenye mtandao quickbid.co.ke, alafu unafuata maagizo, eka kodi ya bidhaa tunauza na unique bid yako, the lowest unique bidder ndiye anaponyoka na mali, amount shilingi 20. Tutakuwa tunakujulisha na SMS kukuambia kama wewe ni mnunuzi bora au la. Na kama wewe si mnunuzi bora, usikufe moyo. Quickbid iko na nafasi yako. Tunaanza kufungua duka yetu ama auction yetu saa 12 asubuhi mpaka pale jioni. So uko na mara nyingi ya kuwekeza. Na kama kawaida tuna wanunuzi chungu mzima, kila siku wanaenda na bidhaa, kila siku. Wacha tupigie huyu alichomoka na simu aina ya Samsung A21s, alafu tutakuwa tunampatia bidhaa yake. Na tulisema ukiekelea bid unaekelea simu yako hapa hapa ndio uende na hizi mali. Kwa hivyo mahali popote huko ukiekelea bid unaweka simu yako hapa. Mnunuzi wa simu, mnunuzi wa simu, mnunuzi wa simu, chukua simu, chukua simu mahali popote huko. Chukua simu, chukua simu, chukua simu, chukua simu, chukua simu. Mnunuzi. Bas, tutakuwa tunamtafuta pale kwa siku kuhakikisha amepata simu yake mahali popote yako. Siku ya leo, today, today, today. Hey, tunapeana TV Hisense 43 inch. My friends, Hisense 43 inch utafanyia nini hii TV? Umekuwa ukiteseka kutizama TV. Umekuwa ukienda kwa jirani kuona TV. Smart digital Hisense 43 inch. Ukienda kwa duka ni over 50,000, lakini hapa tunakupatia na 20 bob. Ile kitu unafanya, fuata maagizo. Unaenda kwenye mtandao quickbid.co.ke. Kodi ya bidhaa yetu ya leo ya TV ya Hisense ni TV. Fuatanisha na unique lowest bidhaa yako. For example, unaweka TV 192, TV 106, TV 20, TV 40. Kwenye amount weka shilingi 20 peke yake. Alafu utakuwa unapata SMS kukujulisha kama wewe ni ndio mnunuzi bora au la. Wenye lipa na M-Pesa ni rahisi sana. Enda kwenye lipa na M-Pesa, paybill number 4032353. 4032353. Kisha unaenda kwenye account number, kodi ya bidhaa yetu ya TV ya Hisense ni TV. Fuatanisha na lowest unique bid yako, for example TV 192, TV 106, TV 20. Alafu kisha kwenye amount shilingi 20, my friend, uponyoke na TV. Alafu unafinya pin number yako. Sisi hapa tutakuwa tunakujulisha kama wewe ni mnunuzi bora au la na SMS. Na kumbuka kama wewe si mnunuzi bora uko na muda wa kuwekeza kuanzia saa 12 asubuhi mpaka pale jioni. Na tunakuambia kwenye Quickbid ni bidhaa bora zaidi kwa bei ya chini kwa chini.
If drama is what you need, then get ready to be intrigued by our spellbinding dramatic serving.
I'm smelling danger.
Our stories are driven by passion, ambition, and the thirst for power.
I want you to see me bring down every single person in your small circle.
Fueled by excitement and uncapped emotion.
You're making me blush.
Because we are full of drama and so much more.
Experience the drama, the passion, and gripping reality.
Respect.
On Maisha Magic Plus, full of drama.
Tonight on KBC Channel 1.
March, march, resist injustice. I'm moving much faster. Me nah make nothing